Kampuni ya huduma za meli, siku chache zijazo tutapandisha vyombo vyetu kwenye chelezo kwa sababu zifuatazo. Vyombo hivyo ni New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu. Ni meli zetu mbili za abiria na mizigo na zinafanya safari maeneo tofauti, Bukoba na Nansio, zikianzia Mwanza. Kwa nini tunazipandisha? Tunazipandisha kwa sababu ya kitaalamu kwamba meli inayofanya kazi ndani ya maji ina muda wake wa kufanya kazi ikiwa chini ya mamlaka inayodhibiti vyombo vya majini. Sasa meli hizo mbili zimemaliza muda wake wa mwaka mmoja toka zianze kufanya kazi, na zinapofanya kazi kinatolewa cheti cha ubora, ambacho kinamalizika ndani ya mwaka huu mmoja. Kwa hiyo unalazimika upande sasa kwenye chelezo ili ubora ule upo pale pale. Kwa hiyo chombo hicho kinapanda kikaguliwe ili kithibitishwe tena na mamlaka husika, yani TASAC, kwamba kina ubora ule ule. Sasa kiendelee tena kufanya kazi kwa ajili ya kuidhinisha usalama wa chombo na abiria ambao wanapanda hicho chombo. Lakini sababu ya pili imekwenda sambamba na hilo kwamba vyombo hivi viwili, yani New Victoria hapa kazi tu na Butiama hapa kazi tu, ni vyombo ambavyo vimetoka kufanyiwa ukarabati mkubwa, na pia ukarabati huo mkubwa baada ya kumalizika vyombo vikawekwa majini, vimefanya kazi, vimemaliza mwaka mmoja. Kwa hiyo matendo mawili ni simultaneous, kwamba chombo kiwa majini lazima kifanye kazi kwa muda wa mwaka mmoja, kitolewe cheti cha ubora, lakini pia kwenye ukarabati mkubwa umemalizika mwaka mmoja ambao ni wa matazamio kimkataba, ni wa matazamio kimkataba. Kwa lugha nzuri sana tunaita defect liability period. Kwa hiyo pia mwaka mmoja umekamilika. Kwa hiyo yale mapungufu madogo madogo ambayo yamejitokeza katika hicho kipindi sasa ambacho kilikuwa tazamiwa, tunakwenda kuyarekebisha kwenye chelezo.
Kwa upande wa biashara, sisi tunatumia muda huu kuboresha huduma zetu, na hizi huduma ni kutokana na maoni tuliokuwa tunapata mara kwa mara kutoka kwa wateja wetu. Tumepata maoni kwenye eneo la burudani. Kwa waliopata nafasi ya kupanda meli ya New Victoria hapa kazi tu, wanatambua kwamba palikuwa pana mwimbaji mmoja tu wa rumba mle ndani. Sasa tumepata maoni mengi kwamba bwana, mtu mmoja tu anachoka. Kipindi hiki cha matengenezo tunakitumia pia kurecruit mwanadada ambaye ni mwanamuziki. So tutakaporudi baada ya doki, huduma za muziki zitakuwa zimeboreshwa.